Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuendelea na silsila za kukabili mwezi wa Ramadhani tukisoma risala ya Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi, Istiqbalu Shahr Ramadhan. Leo ni darsa ya 7. Sheikh anazungumzia kuhusiana na mambo yenye kutia toa somo au kuharibu somo ya mtu. Sema Sheikh rahimahullah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala طلب من عباده أن يمتنعوا عن الأكل والشرب والجماع في هذا اليوم الذي يصومونه. Allah subhanahu wa ta'ala amewataka waja wake wakomeke na wajizuilie na kula na kunywa na kuingilia wake zao ajimaa ndani ya hii siku wanaoifunga. Idhan faman akala au shariba amidan fa innahu yakunu qad asaa isaatan kabira, yule atakayekula na kunywa kimakusudi kwa kukusudia, basi hakika atakuwa amefanya uovu mkubwa sana. Waqad ata amran adhiman, na ameparaga jambo kubwa, ameleta jambo kubwa zito. Waliyadhu billah, na tunamuomba Allah ulinzi dhidi ya hayo. Lakin idha akala au shariba nasiyan, lakini sasa endapo atakula au atakunywa hali ya kusahau, yani ameghafilika, amesahau kwa yeye kwenye somo, akala ama akanywa, faliyalama annahu innama at'amahu Allah wa saqah, ajue kuwa basi hilo hakika ni kuwa Allah amemlisha na amemnywesha, lakini kwa sharti, asema bi sharti alla yakuna qad ibtalaa ba'da at-tadhakkuri shay'a, isiwe yeye amemeza kitu baada ya kukumbuka. Ametia kitu mdomoni, akala akala akala, akikumbuka pale pindi alipokumbuka bado kuna chakula kwa mdomo, kile kilichoko kwa mdomo asikimeze baada ya kukumbuka. Hilo ndio sharti, yani asiwe amemeza kitu baada ya kukumbuka. Kabla ya kukumbuka basi ajue ni kuwa Allah amemlisha na amemnywesha, ikiwa vile aliyovila kabla ya yeye kukumbuka. Naam. Fa idha akala al-insanu wa fi athna'i aklihi tadhakkara, endapo mtu atakula na wakati ule anakula akakumbuka, falafadha ash-shay'a alladhi fi famihi, basi alipokumbuka kile kilichoko mdomoni akakituma, akakitema, akakitupa, akakitema. Asema au shariba wa fi athna'i shurbihi tadhakkar, au akawa iwanywa na alipokuwa iwanywa akaja akakumbuka kati na kati, walafadha ash-shay'a alladhi fi famihi, akatema yale maji ambayo kwamba yalibakia kwenye mdomo wake wakati amekumbuka. Asema basi fa innahu ma'fuun anhu fi shay'i alladhi ibtala'ah, basi mtu huyu vile ambavyo kwamba ametangulia kuvimeza kabla ya kukumbuka, huwa amesamehe au kusamehewa samehewa jambo hilo. Wa sawmuhu kamilun la yanqusuhu shay, na saumu yake itakuwa imekamilika, haipunguzwi na kitu chochote. Ama idha qarafa zawjatahu ay jamaaha, ama akimwingilia mke wake fi hali saumi, kwenye hali ya kuwa yeye anafunga, fa innahu yu'tabaru qad asaa isaatan adhima, nazingatiwa hili kuwa yeye amefanya ovu kubwa sana. Wa alayhi kafara, na itamwajibu yeye atoe kafara. Faqad ata rajulun, dalili ya hiyo kutoa kafara kwenye masala ya jimaa. Sema hakika alikuja mtu ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alimwijia mtume sallallahu alayhi wasallama. Huyu mtu yadribu sadrahu wa yantifu sha'rahu, hali ya kuwa ajipiga kifua chake na akijivuta nywele zake, yani hali ya kuonyesha mtu ajutia. Wayaqul, na huku wasema, ya rasulallahi halaktu, ewe mtume wa Allah nimeangamia. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam, wama ahlakak, Sallama akamuuliza, na ni jambo gani lililokuangamiza? Qal, akasema, waqa'tu ala imraati fi Ramadhan, nimemwingilia mke wangu katika mchana wa Ramadhani. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema kumwambia, atajidu raqabatan ta'tiquha, je, unamiliki shingo ukaiacha huru? Yani unamiliki mtumwa ukamwacha huru? Fadaraba fi safhati unuqi, akajipiga mkono kwenye shingo yake.
Waqala, na akasema, wallahi la amliku illa hadhihi raqaba, kaapa kwa Allah, sema similiki isipokuwa hii shingo yangu aliyoishika, yani ile shingo yake aliyoishika. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema kumwambia, fasum shahrayn mutatabi'ain, basi funga miezi miwili iliyofuatana. Qala, akasema yule mtu, wa hal awqa'ani fi dhalika illa siyam, na je kuna lililonifanya mimi kuingia kwenye shimo hili au kwenye msiba hunu isipokuwa ni hiyo saumu? Yani saumu ya mwezi mmoja tu mimi sikuweza kuvumilia na kusubiri, nikaingia kwenye mtihani. Sasa nikifunga miezi miwili nitaweza wapi? Yani kujizuilia hiyo miezi miwili nisiharibu kwa tukio kama hili. Tayib, asema shekhe, yani annahu la sabra lahu an imraatihi, huyu mtu alikuwa hana subra yeye kujizuilia na mke wake yani. Sema fa'inda dhalika qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, atastati'u an tut'ima 60 miskina, je waweza basi kulisha maskini 60? Qal, akasema yule mtu, wallahi ya rasul Allah laqad bitna al-layla biduni asha. Amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia ya Rasul Allah, sisi tumeketi usiku ama tumepitikiwa na usiku huu wa jana pasina kuwa na chakula cha usiku. Hakuna chakula nyumbani cha kukila sisi wenyewe. Naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu yani Mtume sallallahu alayhi wasallam jawabu hiyo. Thumma jalasa ar-rajul, kisha yule mtu akaketi, hakwenda zake, akaketi pale pale. Fajaa rajulun bi shay'in fihi 15 sa'an min at-tamr, akaja mtu mwingine na kitu ambacho kwamba na chombo ndani yake kuna tende, wizani wake na uzito wake au wizani wake ni 15 saa, ni saa 15. Katika vipimo vya zamani ni kama mkebe hivi ambao kwamba hujazwa chakula pale ndani ndio kwa hupimiwa, inaitwa saa. Saa ngapi? Saa 15 za tende. Sheikh asema wal 15 sa'an tusawi 60 mudda. Hizo 15 saa lau zitagawanywa kwenye mudda, mudda pia ni chombo chengine ni kidogo. Sasa saa 15 zitakuwa ni sawa na mudda 60. Saa 15 itakuwa ni sawa na mudda 60, yani saa moja ni muddi 4. Saa moja au mkebe mkubwa wa kujaza hizo chakula, lau kile chakula kinachojaa pale utakigawanya kwenye hii muda ambao kama ni mkebe ama chombo kidogo zaidi ya hiyo saa, vitaingia vitajaa vinne, muddi 4 ndio inatengeneza saa moja. Kwa hivyo saa 15 ni muddi 60. Naam. Wa inda dhalika, asema basi alipokuja huyo mtu, wa inda dhalika saala an ar-rajuli wa daa, Mtume sallam alimuuliza yule mtu yuko wapi, akamuita. Waqala lahu, na akamwambia, khudh hadha fatasaddaq bihi ala 60 miskina, chukua hizi tende zitolee sadaka wapatie maskini 60, yani kila maskini mpatie mudi moja. Naam. Faqala ar-rajulu, yule mtu akasema, wa ala afqara minna, hivi tutoe sadaka hii tumtafute fakiri ambaye kwamba kuna fakiri zaidi yetu sisi. Mwambia wallahi ma baina labataiha, hakuna baina, yani mipaka hii ya Madina, yani ndani ya mji wa Madina hakuna alu baitin afqaru min ahli baiti, hakuna watu wa nyumba yoyote ambao kwamba ni mafakiri zaidi kuliko watu wa nyumba yangu mimi. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akacheka, hata badat nawajidhuhu, mpaka meno yake yale ya magego yakadhihiri kwa kule kucheka, yani kucheka hali ya huyu mtu kuwa yeye tayari imeletwa ile mikafara aitoe kuwapatia mafukara, akasema wao ndo mafukara zaidi wa kupewa, akacheka ni hali kama hiyo. Thumma qala, akamwambia khudhhu fa at'imhu ahlak, basi hachukua kawalishe watu wako. Naam. Idhan asema shekhe Man waqa'a ala imra'atihi fi Ramadhan, sasa atakaye kumwingilia mke wake Ramadhani, taban mchana wa Ramadhani, fa innahu yajibu alayhi al-kaffara allati dhukirat, basi ni wajibu kwake yeye kafara hii iliyotajwa kwenye hii hadithi. Wa hiya itqu raqaba, kwanza ni kuacha mtumwa huru in qadir, akiweza hilo, au siyamu shahraini mutatabi'in, au kufunga miezi miwili iliyofuatana, au it'amu 60 miskina, au kulisha maskini 60. Hizo ndo kafara za mtu kumwingilia mke wake ndani ya mchana wa Ramadhani. Wa hunaka ashya'u takallama anha alfuqaha, sema na kuna mambo mengine mafuqaha wameyazungumzia, mithlu almulaabatu wattaqbil, mfano wa mtu kucheza cheza na mke wake, yani kufanya ramas na mke wake, kucheza cheza naye katika mchana wa Ramadhani pasina kumwingilia yani. Wattaqbil, na kumbusu mke wake. Hayo masala ulama wamezungumzia hukumu yake nini, je, anavunja somo au haivunji? Nasema wattaqbilu in hasala min shabin shahwatuhu mundafi'a, likitokea jambo kama hili alikipatikana kutoka kwa barobaro ambaye kwamba shahwa yake ni yenye kuja haraka, yani bado barobaro mdogo. Farubama idha hasala minhu inzalu mani wajaba alayhi qada'u dhalika al-yawm. Huenda akifanya hiyo takbil kumbusu mke wake, huenda akatokwa na mani. Basi anapotokwa na mani itamwajibu yeye ailipe hiyo siku, wala kafarata alayhi, wala hawajibikiwi kutoa kafara kwa hilo. Wa in lam yahsul falaysa alayhi shay, na asipotoka na mani kwa kule kumbusu mke wake, basi hawajibikiwi na lolote, hatoilipa ile siku wala hana kafara, bali somo yake itakuwa iko sawa. Asema walakin al-afdal lishab, lakini bora kwa barabara nini? Alla ya'mala mithla hadhihi al-ashya allati rubbama tuaddi ila iftari sa'imin, asifanye mambo kama haya kumbusu mke wake, ambao kwamba ni jambo huenda likampelekea likamvunjia ile saumu ya yule aliyefunga. Wa amma ash-shaykh al-kabir alladhi qad dha'afat shahwatuhu, je, mzee, mtu mzee ambao kwamba shahwa zake zimedhoofika, falafdalu lahu tarku almulaabati wattaqbil, bora kwake ni kuacha kule kucheza cheza na mke wake na kumbusu mke wake. Walakin in fa'alahu falaysa alayhi shay, akifanya basi hawajibikiwi na lolote, yani haimvunjii saumu wala taban mzee ambao kwamba shahwa yake ziko mbali zimefika, hakuna kitu kitamtoka, kwa hivyo haivunjiki saumu yake wala hatakiwi kulipa hiyo siku. Naam. Waqad jaa fi hadithin annahu bimanzilati almadmadha, imekuja kwenye hadithi kuonesha kwa kuwa hii takbil kumbusu mke wake mtu ni kama mfano mtu kusukutua, yani maana haivunji madamu wasukutua maji wayatema humezi, haivunji saumu, basi na takbil ni vile vile haivunji saumu. Asema fa in nazala minhu almaniyu bisababi almulaaba. Sasa mulaaba ile ni takbil iliyotangulia kumbusu, sasa ni kucheza na mke wake mtu au kustarehe naye bila kumwingilia yani. Kwa hivyo ni mambo yote za kufanya, lakini bila ya tu uchi wake kuingia kwa uchi wa ule mke wake. Naam, hiyo mulaaba. Anasema akifanya mulaaba kisha akatoka na mani, wajabat alayhi alkafara inda ba'dhi ahli alilm, ni kuwa saumu itavunjika na atawajibikiwa atoe ile kafara tuliyotangulia kuitaja, lakini kwa baadhi ya ahlul ilm, si wote, yani kuna khilaf kwenye hili jambo. Wa baadhuhum yarawna annahu yajibu alayhi alqada'u faqat, na baadhi ya ulama wanaona kuwa ni wajibu kwake kulipa tu ile siku peke yake, wala si wajibu kwake kutoa kafara. Wa anna alkafara, na kuwa jambo la kafara la tatarattabu illa fil jimaa, halifungamani isipokuwa na nini? Na kule kumwingilia tu, mengine yote hata yakapelekea kuvunja saumu hayawajibishi kutoa kafara. Linalowajibisha kutoa kafara ni kule kumwingilia mke wake kwenye uchi. Naam. Walaalla hadha huwa alqawl alahsan. Sheikh asema rahimahullah ta'ala, huenda hii ndio kauli nzuri au ni kauli yenye nguvu zaidi kuonesha kwa kuwa kule ile kafara ni imefungamana na jimaa peke yake. Naam, asema Sheikh rahimahullah ta'ala, wakadhalika aidan ikhtalafu fi an-nukhama, pia vile vile ulama wamekhtalifiana kuhusiana na kohozi.
Vipi, linavunja ama halivunji? Fabadhuhum yara anna bal'a an-nukhamati idha kanat min ar-ra'si annahu yuftiru biha as-sa'im, kuwa kumiza lile kohozi ikiwa latoka kichwani, yani alivuta kutoka kichwani, akilimiza basi saumu yake itavunjika. Walakin al-adhhar, lakini kauli yenye nguvu zaidi, anna ma kana dakhila jasad al-insan, ni kuwa chochote ambacho kwamba asili yake kiko ndani ya mwili wa binadamu, kama kohozi na mengine mate, kila kitu kiliko ndani ya mwili wa binadamu, basi nasema yale yaliyomo ndani ya mwili wa binadamu, ndio kauli yenye nguvu ni kuwa la yuftir, hayavunji saumu. Walakin la yanbaghi tajmi'u ar-riq, sema lakini haipaswi mtu kukusanya mate au bal'u an-nukhama au kumiza kohozi wama ashbaha dhalika, na mfano haya. Hapaswi mtu kufanya hivyo, lakini likitokea halivunji saumu, kwa sababu kile kitu asili yake kiko ndani ya mwili wa binadamu. Bal yajibu alayhi an yatahasha hadha, bali ni wajibu kwake yeye kujitenga na kujikinga na jambo hilo. Wa min almuftirati, asema shekhe, na katika mambo yenye kuvunja saumu vile vile alqai'u amdan, kujitapisha kusudi. Asema faman istaqaa aftara, atakaye kujitapisha atavunja saumu yake. Waman dhara'ahu alqai'u fa innahu la yuftiru, yule ambaye kwamba alizidiwa na matapika hakujitapisha, yamekuja yakamshinda nguvu, basi huyu saumu yake haivunjiki. Walakin, lakini bisharti an yahtata li nafsihi, kwa sharti ya huyu ambaye kwamba amezidiwa na matapika yenyewe yakaja, kwa sharti havunji saumu yake kwa sharti. Sharti lenyewe ni kuwa ajichunge. Ajichunge vipi? Asema fala yarji'u shay'un min alladhi qad kharaja min alqai'i ila batnihi, yale matapika yaliyotoka kusirudi tena kitu kingine chochote katika yale yaliyotoka kwenye mwili. Fa in rajaa ila batnihi, ikirudi kitu kidogo au kitu kilichotoka kwenye tumbo kikarudi tena kwenye tumbo, basi aftara, haitavunjika somo yake. Kwa hivyo anapozidiwa na matapika kuna hali mbili. Kuna hali ikiwa yeye ametapika yote zikatoka, hakukurudi kitu ndani, akajiziwilia akajichunga, kisirudi kitu ndani, huyo saumu yake haivunjiki. Lakini kitu kikirudi tena ndani ya matumbo miongoni mwa vile vilivyotoka, basi saumu yake itavunjika. Wajibu alayhi an yumsik, na itakuwa ni wajibu kwake yeye ajizuilie na kula na kunywa na hayo mengine. Wala haina maana kwa saumu yake ishavunjika basi awe akila na akinywa hata habari hana madamu hafungi. La, ni wajibu kwake ajizuilie na kunywa, afanye imsak mpaka jua lichwe. Wa an yaqdhiya ba'da dhalik, kisha baada ya hapo hiyo siku ailipe, hiyo siku atailipa. Naam, asema Sheikh rahimahullah ta'ala, kadhalika al-ibru al-mughdhiya, sindano yenye kulisha, yani inaokaa sehemu ya chakula sindano zenye kupatia nguvu mwili. Wa hiya allati tu'khadhu fil warid, ni zile zinazodungwa kwenye mishipa. Fahadhihi la tajuz, sema sindano hizi hazijuzu kwenye mchana wa Ramadhani au anapokuwa mtu amefunga. Innama al-ibru allati fil adl, lakini sindano zile zenye kuingia kwenye nyama, kwenye kiungo, zile asema fahiya jaiza ala al-asah, zile za juzu wala hazivunji saumu kwenye kauli ya sahih, ambayo kwamba ndio sahih, ndio yenye nguvu. Naam, kwa hivyo sindano kuna aina mbili. Kuna sindano za kupiga mishipani ambazo kwamba za kupeana nguvu mwili, hizo zinavunja saumu na hazijuzu. Ama sindano ambazo kwamba ni za kutiwa kwenye nyama, mikono, paja, wa hakadha, ambazo kwamba haziingii mshipani, basi sindano hizi asema hazivunji saumu na zajuzu kwa kauli yenye nguvu. Faya ibadallah, yanbaghi tajannubu mithli hadhihi al-umur, enyi waja wa Allah, inapaswa mtu kuepuka mfano wa haya mambo ambayo kwamba ni yenye kuharibu na kutia dosari saumu yake. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.